Hiki ni kipindi ambacho kinakutanisha mtazamaji na wafanya biashara wadogo na wakubwa. Utafahamu mengi kutoka kwao, mafanikio yao,
Ea Juma Rajabu huyo hapo kwa udambudambu huu huu. Nimejenga kibanda changu kwa udambudambu huu huu.
Nimeoa sasa hivi kupitia pikipiki hiyo hiyo.
Labda kupata elfu arobaini, hamsini, sitini.
Mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Naona mpaka nimekomaa miaka 4 hiyo. Unajua mafanikio yapo.
changamoto zao,
Changamoto uliopitia bwana, da bodaboda hii kazi wezi bwana.
Naweza kabaki.
ndoto zao.
Ndoto yangu kubwa nikishatoka hapa niingie kwenye level ya juu.
Udangaji je?
Hakuna faida, niseme tu ukweli, kudanga kwa sasa hakuna faida. Hata hao wanaume wenyewe wanatudangia. Iko hivyo. Wanaume wenyewe wanatudangia sisi.
Mama ndo wachakalikaji wanahangaika. Yaani ukiangalia sasa hivi asubuhi wakina mama ndo wengi wanaotoka, yaani unavyoamka asubuhi unavyokutana nao kina mama barabarani ni wengi kuliko wakina baba.
Na vipi kuhusu Mheshimiwa Rais? Mnasemaje?
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Mimi sijaona baya kwa kweli. Sawa. Mitano tena. Tena sio mitano, apewe hata 100. Aongezewe tu.
Yote haya yatakujia kila siku ya Alhamis kuanzia saa 9 alasiri hapa hapa Naso TV. Hali gani mtazamaji wa Naso TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Mapito. Hiki ni kipindi ambacho kinakutanisha mtazamaji na wafanya biashara mbalimbali ndani na nje ya nchi hii ya Tanzania. Niko hapa maeneo ya Manzese, naenda kuzungumza na dada moja ya watu ambao wamejiajiri na wanaweza kufanya biashara hii ya chapati. Tukamsikiliza dada yetu ana yapi ya kutuambia. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Kwema.
Majina yako?
Naitwa Husna Salum Malungu aka Mama Chapati.
Mama Chapati Bi Husna.
Bi Husna.
Sasa niita Bi Husna, niita Mama Chapati.
Yaani maarufu ni Mama Chapati hapa Yombo.
Mama Chapati. Naam. Haya Mama Chapati. Ni kwa muda gani umekuwa ukifanya biashara hii?
Miaka 4.
Miaka 4. Si mchezo.
Kitambo, nashukuru Mungu napambana.
Ndio. Una familia au uko single?
Na familia na mtoto wangu mmoja.
Ndio.
Na mimi mwenyewe.
Sahihi.
Na mtu wangu.
Okay.
Ila si baba mtoto.
Sio baba mtoto. Okay, sawa. Naam Bi Husna.
Naam.
Ni mafanikio gani ambayo uko toka miaka 4 unaanza kufanya biashara mpaka leo hii?
Mafanikio yapo mdogo mdogo tunakwenda.
Ndio.
Yaani niseme tu ukweli. Nilivyokuwa sina biashara na nilivyokuwa na biashara alhamdulillah.
Ndio.
Kwa hiyo mafanikio baadhi yapo.
Yapo.
Tunaogopa muda mwingine kutaja. Acha tuonekane wa kawaida.
Hamna shida, hamna shida.
Lakini baadhi yapo tunaogopa kutaja sana.
Kama unasomesha mwanao na nini?
Kujinadi hapana, biashara yangu haijasomesha mtoto wangu.
Ndio.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilishasomesha mtoto wangu. Nikasafiri, nikaondoka zangu Dubai, nikaenda kufanya kazi, bado nikawa nasomesha mtoto wangu. Nilivyorudi ndio hivyo, sijanyanyuka sana kimaisha huko, nikasema bali basi nisikate tamaa. Niendelee tu kupambana, ndio nimeingia, nipo hapa miaka 4. Ila mtoto wangu alishamaliza kitambo shule, lakini sio kwa biashara hii.
Okay.
Ila nilianza biashara tangia 2018. Nikapumzika, nikasafiri, nikaondoka Dubai, nikakaa miaka 2. Nimerudi tena, nimerudi kwenye biashara yangu sasa hivi na mwaka wa 4 hapo.
Umerudi Dubai ukaamua kufanya biashara tena.
Bado naendelea na biashara yangu.
Unaendelea na biashara yako. Kwa hiyo kabla ya kwenda Dubai ulikuwa unafanya biashara.
Nilikuwa naifanya.
Ukaenda. Ukarudi tena ukaendelea na biashara yako.
Nikaondoka. Ndio.
Kwa nini baada ya kurudi usifikirie kufanya biashara nyingine? Yaani kitu gani ambacho kilifanya mpaka ukaamua kuendelea na biashara hii?
Yaani iko hivi. Wanaotoka ama tunaotoka kwenda huko.
Hiki ni kipindi ambacho kinakutanisha mtazamaji na wafanya biashara wadogo na wakubwa. Utafahamu mengi kutoka kwao, mafanikio yao,
Ea Juma Rajabu huyo hapo kwa udambudambu huu huu. Nimejenga kibanda changu kwa udambudambu huu huu.
Nimeoa sasa hivi kupitia pikipiki hiyo hiyo.
Labda kupata elfu arobaini, hamsini, sitini.
Mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Naona mpaka nimekomaa miaka 4 hiyo. Unajua mafanikio yapo.
changamoto zao,
Changamoto uliopitia bwana, da bodaboda hii kazi wezi bwana.
Naweza kabaki.
ndoto zao.
Ndoto yangu kubwa Toka hapa niingie kwenye level ya juu.
Udangaji je?
Hakuna faida, niseme tu ukweli, kudanga kwa sasa hakuna faida. Hata hao wanaume wenyewe wanatudangia. Iko hivyo. Wanaume wenyewe wanatudangia sisi.
Mama ndo wachakalikaji wanahangaika. Yaani ukiangalia sasa hivi asubuhi wakina mama ndo wengi wanaotoka, yani unavyoamka asubuhi unavyokutana nao kina mama barabarani ni wengi kuliko wakina baba.
Na vipi kuhusu Mheshimiwa Rais? Mnasemaje?
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Mimi sijaona baya kwa kweli. Mitano tena. Tena sio mitano, apewe hata 100. Aongezewe tu.
Yote haya yatakujia kila siku ya Alhamis kuanzia saa 9 alasiri hapa hapa Naso TV.
Kuna mawili, aiza utoboe, aiza ndio hivyo ubaki tu kwenye level ya kawaida. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, nimeenda kuona miji na pesa zangu wenyewe zilipokwenda ndio hivyo, alhamdulillah tu tushukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nimerudi sijakata tamaa, naendelea kufanya biashara yangu na ndio nipo hapa hapa na mwaka wa 4.
Safi. Mwaka wa 4 unafanya biashara hii ya kuuza chapati au malishe.
Ndio.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto ziko nyingi.
Ndio.
Ziko tofauti tofauti.
Unaweza ukanipa hata mbili tatu hivi?
Biashara muda mwingine ndo kama hivyo inakuwa inasumbua, lakini hatukati tamaa.
Ndio. Sahihi.
Unaingiza mtaji unakatika, unapambana, unarudi tena. Kwa hiyo mtu akikuona hivi anaweza akasema pengine yani huyu anaingia tu na kutoka, anachukua tu hela anatoka, lakini sio, kuna changamoto nyingi sana, lakini hazijawahi kunikatisha tamaa.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana nipo mpaka sasa.
Nahisi huenda katika biashara yako kuna siku labda kuna changamoto utokea, da, bwana biashara kwa kweli siwezi kuendelea. Baadaye tena ukaja ukasema ila basi ngoja tu niendelee. Ipi hiyo?
Walimwengu tu wanakukatisha tamaa.
Ndio.
Unafikia hatua mpaka mwisho wa siku mambo ambayo unayapitia unasema mimi tena ngoja tu niachane nayo. Lakini baadaye unasema kama ni wao wanaomba Mungu, kwa nini na wewe usiombe Mungu?
Ndio.
Basi mimi nasimama tu na Mungu, narudi naendelea na biashara. Natafuta riziki yangu ya halali. Basi namshukuru Mungu.
Kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi kwa biashara yako?
Sasa hapa nikitamka
Wewe niambie.
kwa sababu mimi biashara yangu niseme tu ukweli, nikipiga hesabu kamtaji kangu sio kakubwa sana, na nikitoka hapo napata zaidi ya ile.
Ndio.
Muda mwingine mimi nakwenda nanunua madukani, lakini nakwenda mwisho wa siku nanunua viroba. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu 10,000, 7,000, 6,000 kutoka nayo kwa faida kawaida, kwa sababu nishakuwa famous, yani nitafuta jina, nimepata jina Mama Chapati, yani mtaa huu watoroka uje ama tuseme geti jeusi, nimekubalika, namshukuru Mungu.
Soma. Soma. Hai. Chapati chapati. Wewe ndo Na mtazamaji, niko hapa na muuza chapati. Maana yeye anasema maeneo yote ya hapa watu wanakula chapati kwake. Sasa nimsikize mteja wake anasemaje. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Salama.
Majina yako?
Naitwa Nasra Mgunda.
Naam, Binasra, chapati unazionaje?
Tamu sana.
Tamu sana. Kwa hiyo ana deserve kuwa yeye kitongoji chote hiki.
Yaani anajua, anajua na anajua tena.
Mtazamaji umesikia bwana, Bi Husna anajua na anajua tena.
Yaani nimetoka mbali kuzifata, mwenyewe anajua.
Asante sana. We. Kwa hiyo hata mimi nikionja hapa nitabaki hapa hapa.
Ah, onja.
Bwana, unaambiwa usijaribu kuonja, ukionja unaweza ukashangaa unasahau vya mkeo. Asante sana. Hii ni Naso TV na hii ni Mapito, kipindi ambacho kinakuja kila Alhamisi hapa hapa Naso TV. Asante sana Bi Husna.
Asante.
Lakini ukubalika pia maana unakupika pia unajua, na ndio maana umekubalika.
Niko vizuri, niko vizuri.
Maana kama ungekuwa hujui usingekubalika.
Namshukuru Mungu, wote wanaokuja wanakuambia hivyo, niko vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sahihi. Je, kama serikali yetu ikitaka kusupport kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, upo tayari?
Niko tayari.
Upo tayari kusupport?
Nipo tayari kusapotiwa kwa sababu tunakaa hapa tuwezi kujua nani atakayekuja kunyanyua.
Mfano sasa je, mfano sasa
Hivyo. Baby.
ndo umepata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Rais, una lipi la kumwambia?
Mheshimiwa Rais mimi nikikutana naye kiukweli, mazingira tupo tunatafuta maisha, lakini muda mwingine tunatamani tuwe kwenye level fulani. Mimi nitamwambia tu nahitaji tu mtaji wa ikiwezekana kiasi kadhaa, ili mradi nitoke sehemu moja niingie sehemu nyingine nizidi kukua, kwa sababu biashara si chapati tu.
Ndio. Ndio.
Mimi najua kufanya vitu vingi vingi mno ambavyo yani nimekaa Dubai kuna vyakula vingi sana ambavyo navifahamu. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa nikishatoka hapa niingie kwenye level ya juu.
Ambayo yani kama ni biriani, kama ni nini, vyote hivyo mimi najua kupika. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kuna mama wengi ambao wako mtaani lakini bado hawako tayari kujiajiri kama wewe ulivyojiajiri. Vipi nakwambia?
Mimi ninachowashauri wapambane kwa sababu maisha ni magumu.
Ndio. Wengine wanasema tunadanga tu bwana, sisi tuambie chochote na nini hao.
Kudanga hakuna faida, niseme tu ukweli, kudanga kwa sasa hakuna faida. Hata hao wanaume wenyewe wanatudangia. Iko hivyo. Wanaume wenyewe wanatudangia sisi. Wakituona tupo kwenye chapati sisi ndio tunaonekana bora. Hivyo wanatudangia. Sasa hawa wanaotegemea kudanga, kudanga kuna mwisho wake. Alafu kwa sasa hivi ni pagumu. Maisha sasa ni magumu. Mwanaume mwenyewe aitafute pesa yake, ajue kabisa afanye nini, alafu mwisho wa siku aje akukumbuke wewe. Mimi ninachowashauri wapambane tu, kuna sambusa, kuna maandazi, kuna chapati kama hivi. Yaani chochote kile wafanye. Tutakwenda sawa.
Dada, shukrani kwa timu.
Haya, asante na nyinyi.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Bi Husna Mama Chapati anakwambia kikubwa ni kupambana tu. Kudanga sio issue, kudanga kuna mwisho. Hii ni Mapito, kipindi ambacho kinakujia kila siku Alhamisi hapa NASO TV. Ulikuwa nami Ami Shamte. Kamera ni awesome. Nikukumbusha kwamba kusubscribe, kulike na kucomment. Comment yako ni muhimu sana. Asante.
Hiki ni kipindi ambacho kinakutanisha mtazamaji na wafanya biashara wadogo na wakubwa. Utafahamu mengi kutoka kwao, mafanikio yao.
Ea Juma Rajabu huyo hapo kwa udambudambu huu huu. Nimejenga kibanda changu kwa udambudambu huu huu.
Nimeoa sasa hivi kupitia pikipiki hiyo hiyo.
Labda kupata 40,000, 50,000, 60,000.
Mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Naona mpaka nimekomaa miaka 4 hiyo. Unajua mafanikio yapo.
Changamoto zao.
Changamoto ulopitia bwana da. Bodaboda hii kazi wezi bwana.
Naweza kabaki
Ndoto zao.
Ndoto yangu kubwa, nikishatoka hapa niingie kwenye level ya juu.
Udangaji je?
Kudanga hakuna faida, niseme tu ukweli, kudanga kwa sasa hakuna faida. Hata hao wanaume wenyewe wanatudangia. Iko hivyo. Wanaume wenyewe wanatudangia sisi.
Mama ndo wachakalikaji wanahangaika. Yaani ukiangalia sasa hivi asubuhi wakina mama ndo wengi wanaotoka, yani unavyoamka asubuhi unavyokutana nao kina mama barabarani ni wengi kuliko wakina baba.
Na vipi kuhusu Mheshimiwa Rais? Mnasemaje?
Yuko vizuri. Yuko vizuri. Mimi sijaona baya kwa kweli. Mitano tena. Tena sio mitano, apewe hata 100. Aongezewe tu.
Yote haya yatakujia kila siku ya Alhamis kuanzia saa 9 alasiri hapa hapa Naso TV.